Funika macho, iko nguvu inaondoa aibu leo. Wengine wamevalishwa mavazi ya aibu. Inua mikono yako juu. Mume wako hakuthamini tena, wazazi wako wamekukataa. Oh, narudi Bwana. Kila kifungo unaonekana ni mbaya.
Narudi kwako Jehova.
Baba ya ndoa. Yupo Yesu anakuita jioni ya leo. Rabosh. Ribayane. Mandara baba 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 baba. Oh, narudi Bwana. Watu wamekukataa, wanasema unaringa. Yupo Mwokozi. Unikaribishe. Narudi Bwana. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu narudi kwako. Sasa wakati kinanda kinapigwa kwa sauti ya chini, naomba unisikilize sasa. Aibu, vazi la aibu. Kuna watu leo unacheka nao, lakini ukiwapa kisogo ni watu wabaya katika maisha yako, hujawahi kuona. Na pengine wanakutendea mambo mazuri, wewe unaona kwamba ni mambo mazuri, lakini kumbe ni sumu ya kuendelea kukuangamiza wewe. Wanakupa vitu ambavyo ni vya kimaagano.
Yes.
Wanakuachilia roho za chuma ulete, kazi unafanya na pesa haionekani mahali inaenda.
Yes.
Madeni yamekuwa mengi kwako.
Oh, yes.
Wanakucheka, wanakudharau.
Yes.
Wanasema umeaibika.
Oh.
Na wengine wanasema safari lazima aibike. Sikia nikuambie jioni ya leo, yupo aliyevuliwa nguo pale msalabani, Kristo.
Yes. Oh. Yesu Yesu
Leo anaondoa aibu yako.
Yesu Kristo. Oh, rakosekete.
Funika macho yako.
Univuliwa nguo kwa ajili.
Naona kuna moto utakaopanda kutoka chini, alafu unapanda juu.
Rakosekete. Yes.
Tumezoea moto unatoka juu unashuka chini. Leo naona moto unaotoka chini ya ardhi.
Yes.
Maana kwenye hii ardhi ya estate ninaona vifungo vingi vimefunga maisha ya watu.
Yes.
Wengine wamefungwa wakaambiwa maisha yao yataishia hapa hapa.
Yes.
Wala hawatakuwa na uwanja wala nyumba wala chochote.
Yes.
Wala lolote. Kifungo kimefungwa.
Yes.
Leo moto unaanzia chini na unapanda juu.
Oh, yes.
Usishangae kuna watu wataanza kurukaruka.
Yes.
Wakiogopa huo moto.
Oh.
Maana watakuwa kama wanakanyaga moto.
Yes.
Kwa sababu moto unaanzia chini leo, unaenda kuwafungua watu waliodharauliwa na kuaibika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yesu asante. Haleluya.
Sema, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
Umeiona aibu yangu,
Umeiona aibu yangu,
ninaomba unisamehe kwa damu yako ya agano, uyafute makosa yangu,
naomba unisamehe kwa damu yako ya agano, uyafute makosa yangu,
dhambi zangu zote zisikumbukwe mbele zako.
dhambi zangu zote zikumbukwe mbele zako.
Leo ninakuja mbele zako nikitubu kwa kumaanisha kwamba wewe ni Mwokozi na zaidi yako hakuna aliye kama wewe.
Leo ninakuja mbele zako nikitubu kumaanisha kwamba wewe ni Mwokozi na zaidi yako hakuna aliye kama wewe.
Naomba unipokee na unifungue kwenye kila vifungo vya giza vilivyofunga maisha yangu, nililovishwa vazi la aibu, ukanivue na giza lolote katika maisha yangu ukaliondoe sasa, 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 kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kila uchawi uliozikwa kwenye ardhi kwa ajili ya maisha yangu leo, ewe uchawi, ewe uchawi, chomeka kwa damu ya Yesu.
Naomba unipokee na unifungue kwenye kila vifungo vya giza vilivyofunga maisha yangu, vishwa vazi la ukanibu giza lolote katika maisha sasa, kwa jina la Yesu, kwa moto, kila uchawi uliozikwa kwenye ardhi kwa ajili ya maisha, ewe uchawi, chomeka damu ya Yesu.
Inua mikono yako juu sasa. Damu ya Yesu. Funika macho. Damu ya Yesu. Moto unapanda. Yes. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu, damu, damu. Haya. Yes. Moto unapanda sasa. Damu ya Yesu. Yes. Moto unapanda sasa. Damu ya Yesu husafisha kabisa na nguvu za mapepo. Moto unapanda sasa. Na nguvu za mapepo zimeshindwa. Na nguvu za mapepo zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Funika macho yako, inua mikono yako juu. Yes. Baba, ninajua unanisikia na siku zote unanisikia,
Oh yes.
na umeyafanya haya ili watu wote wapate kujua kwamba wewe ndiye Mungu na zaidi yako hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Wewe ndiye unaiona aibu ya mama huyu na baba huyu na binti huyu na mtoto huyu.
Yes. Yes.
Maisha anayoishi si mpango wako, bali huu mpango ambao umeratibiwa na wanadamu wenye wivu.
Oh yes.
Magonjwa anayopitia si kusudi lako, ila ni mpango ambao umekusudiwa na wanadamu wenye wivu.
Yo.
Ninaomba sasa nguvu yako ya damu yako ya agano ikalete fukuto chini ya ardhi hii na kuharibu kila nguvu za giza, uchawi, uganga, ulozi, mapepo na majini na kila aina ya maradhi.
Yo. Yes. Oh, rizika. Oh. Yes.
Damu yako iliyomwagika msalabani ikafanye operation kila aliyezikwa kwenye hii ardhi, kila aliyezikwa kwenye hii ardhi, ninaamuru hii ardhi sasa ikatapike maiti ya mwana huyu.
Oh, hallelujah.
Shatarabayando ripasakata yeketeribosika ndorobokoya.
Oh, yeah.
Haya, ninaamuru sasa ardhi, ninakuapisha kwa mamlaka ya jina Yesu.
Yes.
Achia maisha ya huyu, achia maisha ya mtu huyu, achia maisha yake kuanzia sasa.
Yes. Yes. Yes.
Ondoa aibu yake.
Oh,
Yes, ndio baba yako terebosakandorobo shakatarabo.
oh,
Yes, ardhi inaachia watu, ardhi inaachia.
Watu, ardhi inaachia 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 watu.
Oh, Rabba. Damu kwa jina la Yesu.
Haya, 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 achia, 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 achia watoto, achia masomo yao, achia, achia ndoa za watu wako, achia, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Oh, Rabba. Oh, yes.
Yes,
Yes. Oh, yes.
yes,
Hallelujah.
Rabayanda, yes, achia maisha yake, achia maisha yake sasa, achia maisha yake sasa.
Oh, Rabba. Oh, Rakasakasa. Oh, yes. Oh, hallelujah.
Kila mtoto ambaye ardhi hii imeshikilia, kila nguvu ambayo imeshikilia maisha ya mama huyu, ni saa ya ukombozi, ni saa ya uponyaji, ni saa ya uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh,
Yes.
oh, Rabba Sakata.
Andarabayando ribobobobo. Yandarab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 a.
Rakasakataya.
Indarabayando. Achia maisha yake.
Yes.
Natuma moto, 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 moto karambe kila aliyefungwa miguu, kila aliyefungwa maisha, kila aliyefungwa,
Yeah, yeah,
kila maisha yake. Funika macho yako kabisa.
yeah,
Unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Endelea kuomba, anaachiliwa. Kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanaachiliwa. Ewe ardhi, sikia neno la Bwana jioni ya leo. Huna mamlaka ya kuhifadhi nafsi ya mtu yoyote, huna mamlaka ya kuhifadhi uhai wa mtu yeyote. Ipo damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, damu ya ukombozi, damu yenye nguvu, damu isiyokuwa na hatia, damu ambayo inapotajwa mapepo, majini, manyamkera yote yanapita, yanakimbia, yanakimbia kwa jina la Yesu Kristo. Oh.
Kusafisha kabisa.
Omba, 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 omba kwa bidii, omba kwa bidii. Na kufungua kwenye ardhi, na kufungua kwenye ardhi. Ewe ardhi, ewe ardhi, ewe ardhi, achia maisha ya mama huyu, achia maisha yake, achia. Kuna majini yanakuja usiku, yanachukua damu za watu malita kwa malita, na ndio maana mara nyingi unakuta mtu anakuwa na uchovu usiokuwa wa kawaida. Baba, ninaisafirisha damu yako sasa ikapite katika kila mishipa na kila mmoja, ikalete ukombozi na ushindi. Msaidie mama mtoto, alafu muombee. Mama, omba kwa sauti. Nataka mnapoombea mimi napita tu. Ombea, vunja kila madhabahu. Ardhi huna nafasi juu yake, huna nafasi. Kuna vitu vinamla huyu mama, mwombeeni kwa bidii, mtaviona sasa hivi. Nimekuja, nimekuja. Mwombee huyo mtoto. Biblia inasema usifurahi juu yangu, ewe adui yangu. Niwapo gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Giza nene liko mbele yako, ninaenda kuliondoa hilo giza katika jina la Yesu. Ewe mchawi uliweka giza ndani ya binti huyu, haya mwachie sasa.
Mwachie, toa giza lako. Yes, giza linaondoka hilo, giza linaondoka hilo, giza linaondoka hilo. Kamata macho yake, kemea. Funika macho yako. Mandara. Toa estate kama unahitaji maombi, sogea huku, sikufuate, usije ukasema mchungaji amenifuata, sikutaka kuombewa. Kama unaamini nguvu ya maombi, sogea hapa mbele tukuombee ufunguliwe. Hiyo ofa hutaipata tena. Naweza ukajidanganya unakimbilia kwa kina Mwamposa, kumbe unaenda kujichanganya na makafara yasiyoeleweka huko. Sogea hapa mbele, sogea nikuwekee mikono ufunguliwe. Kuna nguvu ya ajabu damuni, kuna nguvu ya ajabu damuni. Binti, na kufungua kwenye kila kifungo walichokufunga. Kuna mtu anakutumikisha wewe, yaani unatumikishwa, unachukuliwa, unaenda unaloga, unamaliza kazi. Sasa leo nakutoa kwenye hiyo operation. Binti njoo, binti njoo, binti njoo. Nasema kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, binti toka kwenye hicho kifungo. Yes. Na wewe bibi mwachie, mwachie, huyu sio mtumwa wako, sio mtumwa wako, mwachie awe huru. Yes, yes, endelea kumwombea. Mtenganishe na huyo bibi anayemtumikisha. Anaota ndoto, anapaa, unapaa, unaenda wapi?
Haya, kwa moto wa damu ya Yesu.
Haya, kila nguvu za giza, kila roho za mizimu, kila mamlaka zote za kipepo, pigwa, toka, kimbia.
Tunakupinga na huyo bibi. Kwa moto wa damu ya Yesu. Kwa moto.
Haya, mwachieni bibi huyu, mwachieni, mwachieni, mwachieni. Mumemtumikisha kwa miaka mingi, sasa ni saa ya kukombolewa yeye na uzao wake. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli. Funguka! Yes.
Kwa radi ya moto. Haya, kwa radi ya moto. Haya, tunakupiga kwa radi ya moto.
Yale tusiyoyaweza Mungu anaweza, tusiyoyaweza Bwana, yale yaliyokushinda Bwana anaweza. Yako mambo yawezi, yale yamekushinda Yesu anaweza. Unaweza ukaishi ukawa ndani ya maagano kwa vitu ambavyo umevishikilia we mwenyewe. Iko hali na tabia ambayo unaweza ukaikumbatia mwenyewe kutokana na vitu ambavyo umevikubali. Mruhusu Mungu akuweke huru, kwa sababu yeye ni Mungu wa upendo. Anakupenda, anakupenda sana. Tunakufungua ufahamu wako sasa katika jina la Yesu. Ombea afungue ufahamu wako. Yale sogea, sogea, usiyoyaweza Bwana naweza Baba, yale siyoyaweza Bwana naweza. Mama, ninafungua uzao wako, uzao wako ninaufungua.
Ninafungua uzao wa tumbo lako katika jina la Yesu. Kila anayeshughulika na watoto wako kuwarushia tabia leo na kufungua wewe na uzao wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafungua uzao wa tumbo lako kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, uwe huru kuanzia sasa. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba, uliwaangalia makutano ukawahurumia. Naomba ukaachilie huruma zako katikati ya mama huyu na uzao wake, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Inua mkono wako juu tunapoenda kumaliza maombi. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Ninanyosha mkono wangu juu, ishara ya kukubali kwamba wewe ni Mwokozi, zaidi yako hakuna kama wewe. Naomba kuanzia leo, tawala maisha yangu, uwe bingwa wa kila jaribu ninalokutana nalo. Usiniache maadui zangu wakafurahi kwa ajili ya anguko langu. Ninakuomba, ninapojaribu kuanguka, unisimamishe tena, ili watu wote wajue kwamba wewe ndiye Mungu Mwokozi wangu. Usiniache nikaibika, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mwenye pumzi aseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya. Ni mkutano wa uzinduzi ya wiki ya Kalvari, lakini nimepata minong'ono minong'ono wakati naenda kule kwamba mchungaji, kwa nini mnafanya siku moja?
Amina.
Ngoja tumalize shughuli yetu, tuta come back, tutarudi tena. Amen, amen, haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Niseme Mungu awabariki sana, Mungu aonekane kwenu sana. Kwa muda huu nitamkaribisha katibu wa kanisa, haleluya, haleluya, aweze kusema machache kwa ajili ya ratiba yetu ya kuanzia kesho na kuendelea.
Amina. Amina.
Ukipenda kuwa nasi pamoja, inshallah Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mungu ibariki Estate, Mungu ibariki Makanya, Mungu ibariki Kalvari.
Yes. Hallelujah.
Amen.